Penzi la Otile Brown na mrembo Nabi mwenye asili ya Ethiopia pamoja na Australia bado halieleweki kama lipo ama limekufa. Sasa utakumbuka mara ya mwisho Nabi aliposti ua jeusi kwenye akaunti yake ya Instagram na tulizungumza hapa na wengi wakatafsiri kwamba ua lile pengine linamhusu Otile Brown, kwa sababu baada ya lile ua hatukuona tena wakipostiana kama ilivyokuwa mwanzo. Otile naye amekuwa hamposti kwenye peji yake, wala Nabi mwenyewe hamposti Otile Brown kwenye peji yake. Sasa kumekuwa kuna ukimya na siku zinazidi kukatika. Sasa Nabi weekend hii alikuwa na chat na followers wake kwenye akaunti yake ya Instagram na akatoa nafasi ya followers wake kumuuliza maswali. Na maswali mengi watu wengi wakawa wanataka kujua pengine nini kinaendelea kati yake na Otile Brown, wapo pamoja ama imekuwaje? Na sisi tukaamua kupitia majibu yake kuhusu maswali haya aliyoulizwa kuhusiana na Otile Brown. Na inavyoonekana pengine mambo hayako sawa kabisa, kwa sababu majibu yake yanaonekana kama hapendi sana kumzungumzia Otile Brown. So unaweza kupata picha pengine wameamua kuachana for good, kwa maana kwamba tusizungumziane vibaya wala kutukanana na vitu vingine kama hivyo, ama kuna ugomvi ambao unaendelea kati yake na Otile Brown ila bado hawajaweza kumaliza tofauti zao, na penzi na maana bado lipo hatiani, whether ni zima linapumua ama limeshakufa.
Kwa inavyoonekana kwamba majibu tu ya mpenzi wa Otile ni wazi pengine labda hawako sawa, kwa sababu amekuwa kwa asilimia kubwa kwenye maswali yake hapendi kumzungumza Otile, na watu wengi wamekuwa wakimuuliza kuhusu kitu hicho, na imekuwa ni kawaida sasa kuona baadhi ya mastaa wasanii kudumu kwenye mahusiano imekuwa ni ngumu sana. Wengi wanaanza vizuri, lakini baada ya muda au miezi kadhaa utakuta mahusiano yao yamekufa. Na Otile tuseme naye amekuwa na bahati mbaya sasa. Kama ni kweli mahusiano yake na Nabi amekufa, ni bahati mbaya, kwa sababu tunaona alikuwa na Vera, wakaja wakazinguana, mwisho wa siku akaamua kuwa na Nabi, lakini pia right now kama vile tunahisi kuna kutokuelewana au kuachana fulani hivi. So labda tusubiri kuona, maybe labda baadaye tutajua official kwamba hawako sawa au kuna mgogoro au basi tumeamua kuweka mahusiano yao chini chini.
Sawa, sasa tutakusomea baadhi ya maswali ambayo waliulizwa kuhusiana na Otile Brown na majibu yake vile vile. Kuna huyu mmoja kwanza, huyu alianza akauliza kwamba did you meet Otile in Kenya? Yeye akasema no, met in Australia, kwa maana alikutana na Otile huko Australia. Hilo swali ni rahisi kabisa. Akaja huyu mwingine akamuuliza akasema, with such a young age you are accomplished a lot. Wow, are you and Otile Brown still together? You were lit together. Kwa maana ya kwamba kwa umri wako mdogo umefanikiwa ama umekamilisha vitu vingi sana kwenye maisha yako. Akauliza hapa, je, wewe na Otile Brown bado mko pamoja? Kwa sababu pamoja mlikuwa mnapendezana ama mlikuwa mnaonekana safi, unajua vitu kama ni couple yenu ilikuwa na make sense. Yeye alichokijibu hapa akaweka tu emoji ya kopa pamoja na emoji ya kushukuru. Sasa unaelewa zile, yani amekuwa ni mtu ambaye hataki kufunguka sana kuhusiana na majibu haya, I mean maswali haya ya Otile Brown. Huyu mwingine akasema kwamba I love you Nabi, I love your relationship with Otile Brown, praying for everything to go as God is will, stay blessed. Kwa maana kwamba nakupenda Nabi, napenda mahusiano yako na Otile Brown, na waombea kwa Mungu yote yaende sawa. Alafu yeye akajibu tu hapa thank you, God bless, alafu akaweka na emoji ya kopa. Umeona? Huyu mwingine akaja akamuuliza kwamba do you believe in second chances in relationship? Kwa maana kwamba unaamini katika kutoa nafasi ya pili kwenye mahusiano. Unajua watu mkigombana kuna ile another chance, chance ya pili ya kuweza kurudiana. Nabi akamjibu absolutely, kwa maana kwamba yes, anaamini katika hizo chance. So unaweza kupata picha kwamba amekuwa anayakwepa sana haya maswali ya Otile Brown, ndio maana hata majibu yake yamekuwa hayaeleweki. Umeona eh? Huyu mwingine alikuja akamuuliza tu, in one word, how is Otile Brown character? Kwa maana ya kwamba kwa neno moja tu Otile ni mtu wa namna gani? Yeye akajibu hapa tu distinct, kwa maana ya kwamba tofautisha. Umeona? So amekuwa ni mtu ambaye hataki sana kumzungumzia Otile Brown, na unaweza kuelewa kama angekuwa ni wapenzi basi angekuwa anaongea tu, unajua zile, kwa sababu ni mpenzi wake, so haoni noma kumzungumzia. Na kitu ambacho nimekielewa hapa ama nimekinotice, Wakenya wanaonekana wanampenda sana huyu Nabi. Amepata mashabiki wengi sana kutoka Kenya, kwa sababu ulikuwa ukipita kwenye hata page yake wanavyo comment ni watu ambao unaona ni watu ambao wanampenda sana. Sasa walimuuliza vile vile kuhusiana na Vera Sidika kama je anamchukia Vera Sidika ambaye huyu ni ex wa Otile Brown. Sasa huyu shabiki alimuuliza, do you hate Vera Sidika? Kwa maana kwamba unamchukia Vera Sidika? Akajibu hapa kwamba are you serious? Why on the earth? I actually admire female hustlers. Kwa maana kwamba kwa nini katika dunia inaanza kumchukia mtu jamani? Ila ninawapenda wanawake wachakarikaji, au sio?
Nimependa jibu lake kuhusu Vera. Pengine labda watu walihisi angemchukia wasingekuwa sawa, lakini yeye amejibu vizuri sana kwamba hawezi kumchukia na anapenda wanawake ambao wanachapa kazi. Lakini mimi nakumbuka maneno ya Otile kwamba yeye huko nyuma alishapita sana, kama kuwachezea amewala sana yani, unajua zile, ila kwa sasa hivi anaamua kutulia na huyu mrembo ambaye pengine yuko naye kwa sasa. So kama ikatokea tumefahamu labda wameachana, itakuwa na bahati mbaya sana bwana Otile. Bahati yake itakuwa si ya mtende, kwa sababu unaona sijajua labda nini hasa ambacho kipo kwenye mahusiano yao, lakini ukipitia majibu ya Nabi maybe wako sawa, lakini apendi labda kuzungumza kuhusu mahusiano yake, japokuwa Wakenya wengi mashemeji zake au wanamkubali sana na wasingependa kuona Otile na Nabi wakiachana, wanamkubali sana. So ilikuwa ni majibu mazuri sana kwake yeye na mashabiki zake. Kwa asilimia fulani tumeweza kuona pengine kuna kitu kipo, either wako sawa au wameachana na wanaamua pengine kufanya kimya kimya. Na nimegundua Nabi si mtu sana wa mitandao, si mtu sana kuzungumza, yani anapenda kufanya mambo yake kimya kimya. So itakuwa ni ngumu sana kujua kama wameachana au hawajaachana. Ninavyomuona Nabi si mwanamke ambaye anaweza kuzungumza kama niko single au hivi na hivi na hivi. Ni mtu ambaye anafanya mambo yake kimya kimya, kwa sababu ni muda mrefu sana umepita, ni muda, lakini mpaka leo hakuna ambaye anaelewa kiundani zaidi mahusiano yao, safari yao kwenye mahusiano yakoje.
Sawa, lakini kingine unachotakiwa kufahamu kwamba huyu dada ni msomi, ana PhD, ni mtafiti. So unaweza kaona anazunguka nchi nyingi sana duniani kwa ajili ya kazi zake, au sio? Unaona mtazamo gani kuhusiana na haya ya Otile Brown pamoja na Nabi kutoka Ethiopia, lakini vile vile amechanganyika kidogo na Australia? Share hapo kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.